Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika keki ya limao, tutawekea poppy seeds. Pia naomba mnisupport kwa kusubscribe. Kwenye bakuli weka sukari, weka maganda ya limao, weka na mafuta. Mimi nimetumia bata. Tumia hand mixer au whisker ya kawaida. Changanya mpaka sukari yako ichanganyikane na bata vizuri. Endelea kuchanganya, ila usisahau kukwangua sukari ya pembeni kama hivyo. Changanya, chukua mashine yako, piga tena. Weka mayai, kisha changanya. Changanya kila kitu vizuri mpaka kichanganyikane vizuri kabisa. Endelea kukwangua pembeni, kisha weka limao. Changanya unga wako tena. Mchanganyiko wako utaonekana kama umekatika. Weka unga, koroga. Mchanganyiko wako ukionekana kama umekatika, sio kama umekuwa mbaya, hapana, inaonekana umepiga mayai muda mrefu. Ila ukiweka unga ukakoroga vizuri, mchanganyiko wako utakuwa kawaida. Hapo mchanganyiko wako utakuwa unaonekana kawaida kabisa. Endelea kuchanganya vizuri. Mimina mchanganyiko wako kwenye chombo ulichoandaa kuokea. Bahati mbaya nilisahau kuweka zile poppy seed, hizo mbegu hizo, sio chia seed, hizi zinaitwa poppy seed. Ikabidi ninyunyuzie juu, nichukue mti nikoroge, nichanganye. Hapo ipo tayari, nitapiga piga. Nitabeki kwenye oven niliyokwisha iwasha kwa nyuzi joto 170 kwa muda wa dakika 40. Au beki mpaka utakapochoma na kijiti kikitoka kiwe hakina ule ute wa kuonyesha keki yako haijaiva. Keki yako itakuwa inaendelea vizuri kwenye oven kama yangu inavyoonekana hapo. Ukiona mchanganyiko wako uko kama maziwa mgando, usiogope. Umepiga mayai sana au mafuta uliotumia, mfano bata, ilikuwa haijayeyuka vizuri. Keki yako itakuwa tayari. Iache kwenye chombo hicho kwa muda wa dakika 10. Kati keki yako inaendelea kupoa, dakika 10 zikipita, itoe, iweke kwenye wavu, iache mpaka ipoe kabisa. Hapo tumetoa keki yetu, tunatoa karatasi. Toa karatasi, keki yako itaonekana hivyo au itaonekana vizuri zaidi ya hivyo. Kisha nitaigeuza. Keki yetu ni nzuri, inaonekana kila upande imeiva vizuri. Sasa hapo itakuwa imeshapoa, ikate, jilambe na familia. Hapo tunakata. Nakata niwaonyeshe ndani ilivyokuwa. Ndani ndio ipo hivyo. Hapo kuna, ukiangalia kuna maganda ya limao, kuna zile poppy seeds. Karibuni. Asanteni sana kwa kunisupport, asanteni kuangalia video zangu. Naomba ulike, naomba ushare. Pia naomba usiache kusubscribe. Tukutane mapishi yajayo.